Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la CAREEN SIMBA. Mwanadada ambaye alionekana akiwa yuko very close, yani alionekana akiwa yuko karibu sana na Harmonize, na ni kitu ambacho kilifanya watu wengi sana wakawa wanahisi baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kati yake yeye, kwamba kulikuwa kuna vitu vinaendelea kati yake yeye na Harmonize, kutokana na kwamba kwa kipindi kile ni kipindi ambacho Harmonize alikuwa yuko single na alikuwa anatangaza kila siku kwamba yuko single, na watu wengi sana walikuwa wanatamani sana wajue kwamba kweli Harmonize yuko single au la, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba Harmonize bwana hayuko single, yuko katika mahusiano, lakini hajaamua tu kuweka mambo wazi. Na hicho ndo kipindi ambapo Harmonize alikuwa yuko karibu na wadada wengi tofauti tofauti. Tulimuona akiwa yuko karibu na Feza Kesi, tukamwona tena akiwa yuko karibu na Yolo the Queen, tukamwona akiwa yuko karibu na mwanadada anaitwa Cuban Doll kutoka Marekani na watu wengine kibao. Ndio kipindi hicho hicho pia tukamwona akiwa karibu na CAREEN SIMBA, na kama unakumbuka vizuri kulikuwa kuna video mpaka ilikuwa inamuonyesha mtoto wa CAREEN SIMBA akiwa yuko nyumbani kwa Harmonize wakiwa wanaimba pamoja baadhi ya nyimbo ambazo Harmonize ameshazitoa. Kwa hiyo watu wakahisi kwamba huu ukaribu wa Harmonize na CAREEN SIMBA umezidi kiasi kwamba mpaka mtoto, yani yule binti wa CAREEN SIMBA, akawa anaonekana akiwa yuko nyumbani kwa Harmonize. Kwa hiyo watu wakawa wanahisi kabisa moja kwa moja kwamba Harmonize bwana na CAREEN SIMBA kuna kitu kinaendelea kati yao, lakini at the end of the day tukaja tukagundua kwamba hapana, hakukuwa na mahusiano bali tu ni swala la kikazi, kwa sababu CAREEN SIMBA alitumika katika wimbo wa Single Again. Nazungumzia Single Again ile original video ya mara ya kwanza, sio remix ambayo alifanya na Ruger. Nazungumzia ile Single Again original video ambayo alishoot director Kenny, na ilikuwa ni video fulani hivi ambayo watu walikuwa wameshaelewa kwamba pale Harmonize alifanya nini, kwa sababu CAREEN SIMBA ukimwangalia tu muonekano wake kwa haraka haraka anafanana kwa asilimia nyingi sana na Kajala, kwa sababu huyu naye pia ni moja kati ya wadada ambao kuanzia kwanza rangi ni msichana fulani hivi ambaye ana rangi kidogo, sio mweusi, ni kwamba ana rangi, na Kajala naye pia yuko hivyo hivyo kwenye swala la rangi. Kajala sio mweusi vile vile. Huyu dada ni kwamba alinyoa nywele alafu akapaka bleach nyeupe kama the way ambavyo ndio popular style ya bibi Kajala. Naye pia Kajala naye pia ana hiyo tendency ya kunyoa na kupaka bleach nyeupe kichwani, kitu ambacho CAREEN SIMBA naye pia alifanya hivyo. Na CAREEN SIMBA naye pia ana bonge moja la shape kumzidi hata Kajala. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye swala la shape na hapo pia wanaendana endana kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Harmonize aliona kwamba CAREEN SIMBA ndio best option kumportray Kajala katika wimbo wa Single Again, na hicho ndo kitu ambacho Harmonize kweli alikifanya katika track ya Single Again. Bwana CAREEN SIMBA alitumika kama video vixen na alifanya hivyo, alicheza hiyo nafasi vizuri sana. Ilikuwa ni moja kati ya video ambazo ukiangalia tu ulikuwa unaelewa moja kwa moja kwamba hapa Harmonize amefanya hivi makusudi ili mradi tu kumuonyesha Kajala waziwazi. Umeona bwana, ile yani ilikuwa ni kama vile ilikuwa ile nyimbo ya Single Again ilikuwa ni dongo moja kwa moja kwa Kajala, na Harmonize akaonyesha mule ndani, akaonyesha kwamba sababu ambayo ilimfanya yeye na Kajala kuachana ilikuwa ni message. Kajala alikuwa anawasiliana na wanaume wengine, kitu ambacho Harmonize kilimkera na ndio maana wakaachana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kuhusiana na nyimbo hiyo ya Single Again, na watu wengi sana tukawa tumeshaelewa kumbe, maana hii ilikuwa ni nyimbo ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiria ili waone katika video, wanaweza kupata message au akapata ujumbe kuhusiana na sababu ya hawa wawili kuachana, na kweli hilo swala alilifanikisha Harmonize Konde Boy. Lakini ukiachana hayo yote, kitu kingine bwana ni kwamba kumekuwepo na interview ambayo ameifanya hivi karibuni CAREEN, na huyu CAREEN SIMBA ambaye alitumika kama video vixen katika wimbo wa Harmonize amekuja kuulizwa kuhusiana na kwamba je, ameshawahi kudate na Harmonize? Maana hizi rumors zilikuwa ni nyingi sana kipindi hicho cha release ya hiyo video ya Single Again, baada ya yeye kuonekana mule ndani katika ile video kama video vixen. Ni kwamba Konde, so CAREEN alivyoulizwa hilo swali kama ameshawahi kudate na Harmonize, ni kwamba yeye mwenyewe akakanusha, akasema kwamba sijawahi kutoka kimapenzi na Harmonize, na kama ningewahi kutoka naye basi tungependezana sana. CAREEN SIMBA alizungumza hayo na akawa anaelezea tu kwamba just in case kama Yeye na Harmonize wangekuwa katika mahusiano hakukuwa na sababu ya wao kufanya siri, kila kitu angekiweka bayana, kwa sababu hakukuwa na hiyo sababu ya kwa nini mtu uko naye kwenye mahusiano alafu unafanya siri. So Careen amesema kwamba kama yeye angekuwa katika mahusiano na Harmonize kila mtu angejua na wangeamua kuweka vitu wazi, lakini kama unaona kabisa hawajawahi kuweka hilo swala wazi, ujue kabisa kwamba hawajawahi kuwa katika mahusiano. Na Careen akaja kuongezea point akasema kwamba kama wao wangekuwa katika mahusiano wangependezana sana. Kwa hiyo ni issue ambayo ingekuwa ni moja kati ya kapo bora tu hapa Tanzania, na hakukuwa na sababu yoyote ya wao kufanya hilo swala eti liwe siri kati yao. So hicho ndo kitu ambacho Careen amekizungumza katika interview ambayo ameifanya hivi karibuni na moja kati ya vyombo vya habari hapa Tanzania. Na katika hiyo interview bwana, kuna watu wengi tu hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana, baada ya Careen kuzungumza hayo mambo kwamba just in case yeye na Harmonize wangekuwa katika mahusiano wangependezana sana na wala hakukuwa na sababu yoyote ya wao kufanya hili swala eti liwe siri. Unaona bwana, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza bibie Careen Simba. Unaona bwana, so mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, na hii interview bwana imepata comment nyingi sana. Umeona bwana, yani watu ambao wamekuja kuweka maoni yao ni wengi sana kuhusiana na kitu ambacho Careen amekizungumza. Na hapa moja kwa moja bwana, nataka nikuelezee hapa. Nataka nikuelezee hapa baadhi ya wadau walivyokuja kuweka comment hapa, wamekuja kuzungumza nini au mchango wao umekuwa ni upi kuhusiana na kitu ambacho bibie huyo Careen Simba alichokisema dhidi ya Harmonize kwamba kama yeye na Harmonize wangekuwa na mahusiano wangeyaweka bayana kwa sababu anapendezana. Anadai kwamba yani yeye na Harmonize wangekuwa na mapenzi au kungekuwa kuna mahusiano kati yao, basi ingekuwa ni moja kati ya kapo bora sana na wangeiweka wazi hilo swala wala asingelificha. So kuna page hapa amekuja ameripoti amesema kwamba mimi na Harmonize tunapendana sana na tunaendana vile vile, lakini sio kimapenzi. Kama ningekuwa ni mpenzi wake basi asingeweza kunificha. Careen Simba amezungumza hivyo. Sasa hapa kuna watu wanasema kwamba bwana nani kwa nikasema, kwa ndio wanasema kwamba okay, koko yao yao huyu dada anaonekana anampenda Harmonize kwa siri siri. Umeona bwana, watu wameanza kuhisi hivyo kwamba kama Careen amesema kwamba yeye na Harmonize wangekuwa ni wapenzi, ni couple ambayo ingependeza sana kwa sababu anaendana, basi ina maana kwamba Harmonize hakujaribu tu kumtongoza huyu bidada, labda Harmonize pia hakuvutiwa naye, lakini kama ingekuwa amevutiwa naye basi obviously wangekuwa katika mahusiano. Lakini ndo hivyo, huwezi jua pia, labda Careen naye kwa wakati huo alikuwa tayari yuko na mtu, yani alikuwa labda Careen naye pia alikuwa yuko na mpenzi, kwa ndo maana hilo swala likashindikana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hapa wewe kuna nini ambacho umeelewa kuhusiana na hii situation mpaka mrembo huyu ambaye ametumika katika kama video vixen katika wimbo wa Single Again music video amesema kwamba yeye na Harmonize wanaendana, na kama wangekuwa wapenzi wangependeza sana, lakini hawajawahi kuwa na mahusiano, ni kazi tu wamefanya. Careen Simba pia ni msichana ambaye ukiachana tu na hiyo issue ya kuonekana kama video vixen katika nyimbo ya Harmonize, ni msichana ambaye pia yuko katika career ya katika industry ya Bongo Movie kwa ujumla, anashuti movie series tunaziona ambazo zinaruka katika baadhi ya media kubwa tu hapa Tanzania. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.